Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Msiba na tumeona umepata nafasi ya kusema utamhudumia mtoto na utaisaidia familia, lakini hata mwanzoni ilionyesha kwamba ulishirikiana nao vizuri kumpeleka marehemu hospitali kupata matibabu mpaka hapo unalipa.
Asante Gigi, tuendelee na huduma za
Ya, sisi tulichokifanya tulijenga kagrupu kadogo kwa ajili ya kumsaidia Fredi, lakini Fredi hali ilikuwa inazidi kubadilika mara kwa mara. Kwa maana hiyo niliamua kufanya majukumu na maamuzi ya kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, na Hamisi alinielewa, tukatengeneza teamwork ya mimi na Hamisi tubebe jukumu la kumbeba Fredi kumpeleka hospitali. Tumshukuru Dr. Kisenge kwa kumpokea Fredi hospitali na kujua matatizo yake na akampa dawa za kuanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 Fredi alikuwa anaendelea vizuri kabisa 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 kabisa.
Wakati huo pia nafasi niendelee kuishukuru kamati nzima ya maandalizi, kamati ambayo ilifanya kazi nzuri msiba huu katika kuanzia awali, lakini pia imekuwa mshirikiano na familia kwa ngazi zote.
Na siku ya kliniki asubuhi, shemeji, yani mke wa Fredi, naye akanipigia akaniambia nampeleka kliniki tena. Tukaona anaendelea vizuri. Baada ya kama wiki moja Fredi alizidiwa tena.
Kamati ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti Mkimbi, mmoja mwenyekiti Madamu Juku yuko hapa, lakini kuna kamati nyingine ambayo imeweza kuratibu zoezi zima mpaka hivi tulipofikia leo kwa namna nyingine zaidi Mwenyezi Mungu atamalipe, Mwenyezi Mungu atambariki.
Alipozidiwa, mkewe akanipigia tunaenda hospitali. Nikamwambia sawa, fikeni hapo hospitali. Tukagundua kuna tatizo lingine. Maisha akaendelea, akarudi nyumbani, lakini nikawa naye karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kuweza kugharamia matibabu yake, kusimama naye.
Nashukuru kwa huduma nzuri zinafanya. Tunashukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndio linatumika kubeba mpendwa wetu.
Lakini vile vile nitoe wito.
Kadhalika Simba Mtambalike kwa itifaki yote kuanzia mbio, marehemu kuvishwa, kutolewa mpaka hapa amefika leo.
Kumetolewa ofa pale ya kupima afya zetu, sio wasanii tu. Nadhani ni jambo la msingi sana. Tunatembea, tunakunywa mapombe kali manini, lakini hatupimi afya zetu.
Kamati zote kwa niaba ya mwenyekiti basi tunasema asanteni sana, mtazidi kamati ndogo ndogo.
Kwa hiyo nitoe wito wa kupima afya zetu, nitoe wito wa kuhakikisha hii ofa kwenda kupima afya zetu inapatikana.
Kwa nafasi hii kuendelea kuwashukuru pia na TZ Mariamu Ismail, shirikiana pamoja na mzee Marehemu kwenye zoezi zima la uratibu wa michango.
Lakini jambo la mtoto nimeliongelea pale, nikasema misiba kama hii tunaongea maneno mengi, tunachanga hela nini, lakini unajikuta kwamba baadaye tunaondoka, hata tukipigiwa simu na mke wa marehemu hatupokei tena, hatupokei tena.
Asanteni sana, tuendelee pia kwa pamoja. Ndugu zetu wa Capital Security na ndugu zetu tunaomba tuwe makini hapo.
Mke wa marehemu atapiga, mwenyekiti upokei, na wewe uko busy, hutaki majukumu.
Familia sasa leo kuaga na aliyelala hapa ni Fred Godwin Kiluswa, baba yake msingi hutamuona baada ya leo.
Lakini ukiangalia huyu kijana amezaliwa 92, ameacha watoto wawili. Kwa hiyo ni jukumu la mama. Kwa hiyo badala ya kuchanga hapa mamilioni 20, mamilioni 30, sijui mavurugu mengi, tumwangalie na mtoto ambaye marehemu amemwacha.
Hivyo basi hiki tuendelee kutambulisha lazima maombolezo vizuri.
Kwa hiyo nikaonelea kwamba ada ya mtoto kwa mwaka
Baada ya hapo wote pia tunakutambulisha sasa.
ni milioni 1 na something.
Nafasi pia kuendelea kumshukuru ndugu yangu RMC Giligili kwa kazi nzuri ya kiitifaki.
Sisi tuna wadau, sisi tuna marafiki. Kwa nini kwa wakati tukasaidia katika kipindi hiki ambacho cha awamu ambacho baba kaondoka, kuna muhula wa kwanza kesho kutwa tunaanza mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitubariki.
Pia tumshukuru CD1 Dr. Eni kwa kazi nzuri.
Kwa nini tusiulipe kama wasanii? Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano na wengine nimeona wamefanyaje, wameiga, kwamba mwingine akasema na mimi nitatoa miaka 2, mwingine inaweza ikawa uongo uongo, lakini mimi nitataka kuonyesha mfano wa kuigwa kwa ajili yao.
MC Gabi after this ambaye kule pia
Lakini vile vile la mwisho kabisa nalirudia hili, wasanii wa Bongo Flava.
Mariamu Ismaili aliyekuwa kwenye picha hii ndiye aliyelala pale.
Wasanii wa Bongo Flava ni kweli usiofichika.
Leo tumepata pia hatutamuona tena.
Hata jana nimeona AY, niliona wasanii wachache sana kwa mzee King Kiki.
Pole ndugu yangu ambavyo umeguswa.
Sijui ni shida gani, lakini niwaombe
Sana mapenzi na ni series kubwa kwa sasa na series ambayo hivi sasa tunatangaza bado inaendelea kuruka kupitia CD1 zetu wa Azam TV.
sisi, unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa na wake wa Bongo Movie. Akisikiaga vifo vya Bongo Flava kiherehere, na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa za wagombani, kufanya nini, mradi kitu kipatikane waende.
Kipindi chake ambacho nafasi pia leo tunaona kuelekeza kwa mganga mzuri ambaye ameifanya watoto marehemu Aisha Hamisi Aisha Godwin Kiluswa, kwa maagizo ya familia pamoja na kamati tunasema
Hebu ifike muda tutafakari. Sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu. Vifo vyote ni kifo. Leo hapa yani kutoa uwaziri wake, kutoa uwaziri wake labda amewawakilisha wao, lakini kiukweli kabisa nitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava.
Yule ndio atakayetuongoza na kusikiliza, kwa maana tayari sasa tuko tayari, tunaomba jeneza lifunikwe.
Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumewaona wengi hapa, lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea
Simba Mtambalike tuko sawa.
kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu, washiriki kwenye misiba ya watu.
Asante. Ngosha, Ngosha, sawa.
Huo ndio upendo, ndio kurudisha.
Okay, mkuu wa msafara na Simba Mtambalike.
Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika 2 tu ukaondoka, ili mradi ukatoa pole.
Tumepata Simba Mtambalike kwa ajili ya maelekezo ya maandishi.
Kwa hiyo ni wasihi sana tubadilike na tuwe wamoja, na sifanye hii kwamba wasanii wa Bongo Movie wasiende msiba wa Bongo Flava.
Simba Mtambalike ndio kiongozi wa msafara wa kubeba jeneza hilo na msafara utaanza gari. Msafara utaanzia basi nafikiri sasa tuko sawa sawa.
Niwaombe wasanii wa Bongo Movie atakapo Tokea msiba wa Bongo Flava, mwandishi wa habari nani, mjitokeze kwa wingi.
Tuweze kumuona Babalevo.
Kumsuta mtu unamsuta kwa vitendo, usimsute kwa maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo naomba wasanii wa Bongo Movie, anapotokea msiba wa mtu wa Bongo Flava, sijasema msiende, nendeni kwa wingi, lakini naomba wasanii wa Bongo Flava sogeeni kuja kuzika. Hata P Diddy huko kabla hajawa jela alikuwa anazika. Umeshanielewa bwana? Kamzika Tupac. Umeshanielewa bwana? Eminem kamzika sijui Notorious sijui nini, au sio bwana? Sanyie.